Ni kuabudu. Na kwa namna pekee sana fuatana nami katika kitabu kile cha Mathayo sura ya pili. Mathayo sura ya pili, nitasoma mafungu machache, fungu la kwanza na la pili, lakini pia nitasoma fungu la 11 na la 12. Kama umefika na uko pamoja nami katika Mathayo sura ya pili fungu la kwanza na la pili, alafu fungu la 11 na la 12, unaweza ukasema amen. Naam, Biblia inasema hivi: Yesu alipozaliwa Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama, mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu, wakasema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Fungu la 11, wakaingia nyumbani wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao, wakamtolea tunu, dhahabu, uvumba na manemane. Nao wakiisha kuonywa na Mungu katika ndoto wasimrudie Herode, wakaenda zao kwa njia nyingine. Tuombe. Baba, kwa dakika chache hizi zilizobaki, sema nasi neno lako, nasi tubarikiwe kwa jina la Yesu, amen. Ibada ni upendo, na ikiwa unaweza ukaabudu lakini haukipendi hicho unachokiabudu, unakuwa unafiki. Na sasa ninapata shida kwamba inawezekana kuna watu wa Mungu wengi, Wakristo wengi ambao wanaabudu lakini si katika upendo. Kuna tofauti kati ya kazi za kiroho na kuwa mtu wa kiroho. Yaani Ukristo ni tofauti na kazi za dini. Kuna wengi wanadhani ibada ni kufanya kazi za kidini, kwamba mtu anapokuwa kiongozi ndani ya kanisa eti huyo ndiye Mkristo. No way. Hiyo sio kweli. Nataka nikwambie jioni ya leo. Yaani Ukristo ni kitu kingine na shughuli za kidini ni kitu kingine. Wako watu ambao wanapima Ukristo wa mtu kwa sababu ya shughuli anazozifanya katika dini. Leo nakwambia, unaweza ukawa unafanya shughuli za dini lakini kumbe Mungu hakujui kama mwabudu halisi. Ndiyo maana anasema waabuduo halisi, waabuduo halisi. Ina maana kumbe kuna wale wanaabudu lakini sio halisi. Na hii ndio kiama kikubwa, kwamba unaweza ukawepo kwa muda mrefu katika ibada ukiabudu, lakini kumbe hauabudu halisi. Somo nasema upendo ni kuabudu. Kwa hiyo chochote unachokipenda unakiabudu. Kijana ulioko hapa, unaposema nakupenda, maana yake unamwambia huyo mtu nataka kukuabudu. Na sasa changamoto ni hii kwamba wengi wa vijana wana miungu mingi mno ya kuabudu. Ukienda kwenye kambi la Magomeni unapata Mungu mmoja, unasema ninakupenda, maana yake ninakuabudu. Unasevu kwenye simu, unaondoka. Unaenda kambi la Manzese na kwenyewe unapata Mungu mwingine, unasema nakupenda, maana yake nini? Nakuabudu. Unasevu kwenye simu, unaanza ibada. Kwa hiyo utakuwa na miungu mingi ya kuabudu. Ndio maana nikasema wakati fulani kwamba baadhi ya vijana utawakuta asubuhi ya kesho kwenye ibada wanasinzia saa 2 tu saa 3. Kwa nini? Hawakulala usiku mzima, walikuwa wanafanya ibada. Unaanza kuaga Mungu mmoja baada ya mwingine. Ashura bai, najisikia vibaya, niache nipumzike. Haya, bado Amina. Amina, niache, najisikia kichomi, Tutaongea kesho. Haya, bado asha. Kwa unakuta kadri anavyoendelea kuabudu saa 9 ndio sasa simu inakuwa empty, amewamaliza wote, analala. Akiamka ile saa 2 anatakiwa wahi shule ya Sabato hapa. Saa 4 tu kijana anaanza kufanya maombi ya mnyororo ndani ya ibada. Ni kwa sababu ya neno kuabudu. Kwa hiyo leo nataka tuelezane namna ambavyo ibada inatakiwa kufanyika, ibada halisi. Ibada halisi haifanywi na mtu anayejulikana. Na maanisha hauwezi kumtambua mtu anayefanya ibada halisi isipokuwa anatambulikana na Mungu. Na niwaambie, Mungu anapokea ibada ya halisi kutoka kwa mtu yeyote, hata kama ni mchawi. Na leo nimewaletea kisa cha wachawi kadhaa waliokuja kumwabudu Yesu. Haleluya. Haleluya. Zamani za mfalme Herode, Yesu alipozaliwa kule Bethlehem, kisa kinasema mamajusi wa mashariki walikuja, wameona nyota inawaelekeza ya kwamba mfalme sio tu wa Wayahudi, mfalme wa ulimwengu mzima amezaliwa wapi? Bethlehem. Wachawi, mamajusi. Watu mmoja aliniuliza mamajusi akina nani? Leo nataka nikwambie mamajusi hawa ni wachawi. Tena wachawi wa mashariki. Ukitaka kujua ni kweli, Biblia inasema wanaitwa astronomer, astrologers. Ukitaka kujua ni kweli, nenda Danieli sura ya 2. Anasema mfalme alipoota ndoto akawaagiza. Ngoja nikusomee ili usije ukanipiga mawe, maana hatuchelewi wa Adventista. Astrologers, yeah, wachawi. Oh. Wakaiona nyota wachawi. Ila Waadventista wale wa Yerusalemu waliokuwa na lesoni ya robo mbili hawakuwa na taarifa, wachawi wanajua. Sikia. Ndipo mfalme akatoa amri kuwaita waganga na wachawi na wasihiri na Wakalidayo. Ukienda kwenye Biblia ya Kiingereza anasema akawaona the magicians, moja hiyo, astrologers, wachawi. Haleluya, wachawi wa nyota. Kamusi inasemaje? Kamusi inasema hivi. One who studies the stars, an astronomer, one who practices astrology, one who professes to foretell events by the aspect and situation of the stars. Yule anayetabiri kwa kutumia nyota ni mchawi huyu. Wachawi wa mashariki wakaiona nyota. Ngoja nikwambie, Wakristo wanaishi maisha mdebwedo sana, hawana muda wa kustruggle katika kutafuta mambo. Leo nawaambia, mchawi ni mtu makini. Siko hapa kufundisha wachawi, lakini sikiliza hii concept. Halali. Wewe ukienda kulala, yeye anaamka. Anafanya nini? Ana struggle. Wachawi ni watu wanaoshindana siku zote. Hakuna mchawi ambaye amefikia graduation. Nobody. Kila siku anatafuta kuwa bosi, anatafuta kuwa bosi, bosi, au ndo wanazima. Anatafuta kuwa bosi, anatafuta kuwa bosi. Maana wameanza kuzima, mko hapa, sikiliza, tulieni. Yaani anatafuta kuwa bosi, ndio maana huwa hawachoki. Kama ni kutoa sadaka, atatoa mtoto wake, atatoa watoto wake, atatoa mpaka atatoa mke, mwisho ataishiwa, atajitoa na yeye mwenyewe. Tulieni, tulieni nimalize habari zenu. Ni watu ambao hawatosheki katika kupanda viwango. Watu ambao hawaridhiki katika kufanikiwa ni wachawi. Watu wanaoishi maisha ya mashaka. Ndio maana siku zote mchawi akija kujaribu ana test kwanza ili aone. Akiona unakuwa kama unamzidi, anaanza kufikiria kwa nini umemzidi, ni aina gani ya uchawi unatumia. Anatamani kuujua ili akuzidi. Yaani hii roho wa Kristo hawana.
Ukipata tu kazi ya kuuza matunda Kariakoo, mtaa wa Kongo, unaota kitambi, umelewa. Mwenzako hana roho ya kuridhika. Yaani ukijua tu kitabu cha Pambano Kuu umekisoma hicho, unaanza kila mahali ukienda, Mama White anasema, sikia, acha kuridhika na vitu vidogo. Kuna watu wanaitwa astrologers, hawaridhiki. Every time wana study, they study, they study, they study and die. Lakini Wakristo, yani akishajua ka kitu kamoja kadogo, hata mwendo unabadilika. Usinione hivi, nimeliongoza ili kanisa la Magomeni kama mzee wa kanisa miaka 5. Kwa hiyo sisi ndio wewe. Study, study, study. Hallelujah. Hebu ielewe hii concept. Sikiza, hawa ni mamajusi, watu wanaosoma huku Yerusalemu, Bethlehem, Wakristo ambao wanasoma unabii wa kuzaliwa kwa Masihi, wameangalia kwenye vitabu, vitabu vimeandika, lakini kwa sababu ya ugomvi, kelele na vita, wameshindwa kuelewa kwamba Yesu anazaliwa leo. Wachawi mashariki kule wakaona nyota. Hey! Ili kuna wakati niwaambie Wakristo, kuna vitu tutakaa hapa tunagombana. Juzi tu hapa, juzi corona. Na kumbe mambo ya corona yalishaandikwa zamani kwenye vitabu vyenu. Uongo. Uongo. Watu gani waliovumbua sasa? Watu fulani ambao sio nyie, wakaja wakaviona kwenye vitabu vyenu, wakawaletea ushauri. Yani tumelogwa na nani? We don't study. Tumeridhika. Hili ndio kanisa la marejeo, tuna nuru yote, so tumetulia, tumelala. Hivi leo ndo namaliza au naanza? Nauliza, yani watu ambao hawategemewi kwamba wanaweza wakawa na kitu cha maana, wameona katika mautabiri yao ya kichawichawi gizani gizani, wakaona kama lakini there is something, kuna kitu fulani. Hawa watu wachawi hawa wakawa wanajiuliza ni kitu gani, wanajiuliza ni kitu gani. Mwisho wakagundua kwamba itakuwa ni sehemu gani. Mwisho wakaelewa kwamba huyu anayezaliwa ni mfalme wa wafalme. Tufanye nini? Tufanye nini? Sisi ni astrologers, twende tukamwabudu. Wachawi wakaja kumwabudu Yesu. Makuhani akina Anas, akina Kayafa wametoa tu macho, hawana habari kwamba mfalme wa wafalme Yesu Kristo amezaliwa. Ngoja niwaambie, ujumbe wa malaika watatu ni kwamba Yesu anarudi tena. Nina wasiwasi huenda saa ya kurudi kwake watakaoielewa saa, inawezekana wakawa astrologers. Halafu watu wa Mungu na lesoni za robo hizi, kesha la asubuhi hauna habari. Kwa nini hatuna habari? Ni kwa sababu hatuabudu, tumejaa majungu, kusikilizana tu, huyu kazingua, huyu mtoto wake kapata mimba. Hayo ndio madiscussion yanaenea hapa kanisani. Nashukuru Mungu hapa Magomeni mko vizuri, ila huko nakotokea mchana watu wanakuwa na vigenge, unakuta kakigenge hapo hawajadili lesoni, ni maneno tu ya ovyo. Hii kaja kiatu kirefu miguu mipana. Hiyo ndio mada ya mchana kutwa. Hata ukigonga kengele, jamani ingieni ndani, sema si tunamalizia. Nini mnamalizia? Hamna kitu. Hey, huyu si ana mimba ya 6, jamani wanaijaza dunia. Hayo ndio maneno ambayo wanajadili watu wa Mungu, na wakati wanajua Yesu anakuja. Kwa nini wachawi astrologers huko nje wasiwe na habari njema ikiwa watu wa Mungu wamelala? Wake up! Hallelujah! Mamajusi wanakuja kumwabudu Yesu. Wachawi hawa mamajusi wanajua kwamba hakunaga ibada isiyo na matoleo. Yaani wachawi Wanapoenda kuabudu wanajua kwamba ibada yoyote lazima iwe na sadaka. Wakristo, hata saa hii umejipanga kesho kuja hapa empty. Huna. Na jana niliwaambia vijana, kinachowafanya wengi tusiwe hatuna ni kwa sababu we have no vision, we don't work. Yaani Mkristo kijana akishakuwa na uwezo wa kununua koti, tai nyekundu, yani hataki kazi. Wenzake kule vijana wanatafuta hela, mchanga wanatapa matofali, wanasogeza kokoto, wanasogeza. Wewe toka umemaliza chuo 2017 mpaka leo unatafuta kazi, na sasa kwa sababu ulishasoma hutaki kazi yoyote. Oya, kuna dili hapa, kuna dili hapa la kusogeza na mimi bwana ni extension officer. Sinajua mwanangu. Extension officer huko hapa. Hapa kuna mashamba hapa. We ni bwana shamba huko da. Bwana shamba kwenda Malindi Morogoro huko ndani, kafundisha watu kilimo ili wakutaje waseme jamani kuna mtaalamu wa kilimo huku. Sasa huko da bwana shamba go. Mimi nilimaliza education, ni mwalimu. Hatujaona unafungua tuition, hata hujaja kwenye majumba yetu kusaidia watoto wanalandalanda tu hapa kanisani, hujawahi kusaidia. Who are you? Sasa hata kusogeza mchanga hutaki, huna hela. Sasa Sabato asubuhi hapa. Na kesho mimi ndo nitakusanya sadaka nikukute una. Na sogea brother, ni saa ya ibada. Twende. Lakini sikilizeni, yani hata nikiishia hapa nisikilize, hakuna ibada yoyote isiyo na matoleo. Kijana umekuja tu umenyosha suruali, yani nze akikatiza na fariki, lakini you have nothing in the pocket, nothing for God. What are you coming to do? Hakuna. Hivi niwaambie, kama kuna ibada ambayo Mungu yuko serious nayo ni ibada ya matoleo. Haujasoma kwamba Yesu alikuwa amekaa hekaluni, jicho lake likiwa limeangalia chombo cha sadaka. Unajua ni kwa nini? Haangalii mhubiri, maana Yesu mwenyewe ni mhubiri. Na alishasema pale ilipo hazina yako ndipo na moyo ulipo. Yesu yuko makini kuangalia mioyo ilipo. Haleluya. Umekazana tu, maneno mengi, programu nyingi, nyimbo ndefu. Mioyo pale. Yaani kuna mtu mmoja anasema huyu pastor ni wa wapi? Ni pastor huyu huyu. Eti wachungaji wa siku hizi bwana. Ni kweli mimi ni mchungaji wa siku hizi hizi. Bahati nzuri ninachunga washiriki wa siku hizi hizi. Kwa hiyo ngoma draw, wachungaji wa siku hizi, washiriki wa siku hizi hizi. Usije ukasema eti oh, wachungaji wa siku hizi. Na wewe ulikuwa wapi? Kama wewe ni wa zamani, go, wameshakufa wa zamani. Wewe kama uko hapa, pambana na wachungaji wa siku hizi hizi. Haleluya. Mamajusi, Biblia inasema walipoingia nyumbani, fungu la 11, walipoingia kwanza walikuja mpaka kwa Herode, wanamkuta mfalme, wanamuuliza eti yuko wapi mfalme? Sikia, wewe ni mfalme, alafu unauliza hivi, yuko wapi mfalme aliyezaliwa? Jamaa akapatwa na mharo pale pale, kwa kwamba kumbe kuna mfalme mwingine amezaliwa. Jamaa akataka kufanya diplomacy, asema nendeni mkamtafute, mkimpata mje mniambie yuko wapi. Yaani mfalme hana data zilizokuwa zimeandikwa kwenye magombo kwamba angezaliwa tena Bethlehem. Mika amesema, Isaya amesema, huyu mfalme kwenye ufalme wote kuna manabii, kuna nani, they are all empty. Hakuna mwenye knowledge kwamba saa imefika. Yaani hata saa hii tumekomaa vikoba. Yani idea za Wakristo saa hizi ni vikoba. Kitchen party, nani anaolewa, nani ameachika, Nani anagomba? Yaani hakuna maada inayosema Yesu anakuja, ukakuta kabisa watu wanajadili Yesu anakuja, Yesu hamna. Uwanja iko wapi? Kucha za kuchomeka. Yani Yesu anakuja, jihusishe. Haleluya. Yay. To love is to worship. Hawa jamaa wakaona huyu hajui kinachoendelea. Wakaondoka. Niwaambie, Mungu hana shida na utaalamu wako. Yaani wanaondoka na nyota, nyota ya kichawi, yaani lamuri. Mungu ni wajabu. Wanaenda kumtafuta Mungu wa. Sasa sikiliza, kama wasoma Biblia wamenyamaza, hawataki kuwaleta watu kwa Mungu kwa njia ya Biblia, Mungu ana uwezo wa kuwaleta watu kwake hata kwa njia ya matunguli. If you keep quiet, haumjasikia. Anasema hawa wakinyamaza hata mawe yataweza kuzungumza. Umekaa tu. Mtumishi, njoo tupate utuendeshe juma la uamsho huku. Ya, okay. Mmejipanga vipi? Mmejipanga. Mtumishi, wewe hata kama ukiacha, watu walishawahi kwenda kwa Yesu kwa njia ya nyota wakamkuta. Usiringe. Kuna saa Mungu anaweza kuwaongoza watu hata kwa njia yoyote. Mungu ni Mungu tu. Wakaenda, Biblia inasema kwenye fungu sasa lile la pili, anasema la 11, anasema wakaingia, walipoingia nyumbani, hapa ndipo tunapopapenda. Anasema wakaingia nyumbani, wakamuona mtoto pamoja na Maria mamaye, wakaanguka wakamsujudia. Haleluya! Yay! Yay! Hawajashika sabato hawa. Umesikia? Hawajui sabato, lakini walipomuona wakamwangukia, wakamsujudia. Nikwambie, watu sasa hivi wamebakiza kumuona tu. Wakimuona tu popote wanamwangukia na kumsujudia. Wewe komaa tu. Oh, haujatimiza vigezo, mbona hajawa hivi? Walipomuona wakaanguka wakamsujudia. Wewe subiri protocol. Lakini wenzako walipomuona, hivi nyie mlishamuona? Walipomuona wakaanguka wakamsujudia. Leo hii mambo mengi, yaani hata saa ya ibada madoido mengi. Sikiliza, walipomuona wakaanguka wakasujudu. Yaani dunia hii ya mwisho ninasikitika, sijui nasikitika kuwa mchungaji wa siku za mwisho, ninapata taabu sana. Yaani watu madoido mengi kwa Yesu. Unajua unapotaka kuabudu unatakiwa wewe hujakutana naye, ukikutana naye ni kuanguka. Unaanza kujipanga eti sasa tunapoenda pale tukifika iwe hivi. Siku moja pastor, nilipata ugomvi mkubwa. Mtu wa Mungu mmoja ameambiwa asome fungu halafu aombe. Sasa kumbe ni protocol kwamba lile ombi la kichungaji wanaita pastoral prayer, eti ni lazima watu wapige magoti. Sasa mzee mmoja wa siku nyingi, yule mtu wa Mungu kijana ameenda pale akasema basi, alivyoanza tu kusoma fungu akasema tuombe. Mzee akasema hilo ni ombi la magoti. Alipomaliza kuomba mzee akaja akatangaza sema, jamani, imekosewa. Hili ombi ni la magoti, tupige magoti tuombe. Lo, haujamuona? Ukimuona unaanguka vyovyote vile, unamsujudia. Haleluya! Wakamsujudia. Nachokipenda, baada ya kumsujudia, walipokwisha kufungua hazina zao. Haleluya! Hauwezi tu kusujudu, kuanguka peke yake ni kufungua hazina. Haleluya! Pale ilipo hazina yako, hapa anasema wakazifungua hazina zao. Pale moyo ulipo, haleluya, fungua hazina yako. Wakazifungua hazina zao. Wewe unakuja kwa Yesu hauna hazina, na imeandikwa kwenye maandiko, asitokee mtu yeyote mbele za Bwana mikono mitupu. Na watu wamelifanya eti fungu la makambi. Every day when you come to the Lord, don't come empty.
Kuona baadhi ya watu hata akitembelewa tu na mtumishi nyumbani hawezi kuondoka mtumishi bila kuweka sadaka. Sikilizeni, kuna maombi yanakamatwa na sadaka. Kuna kitu kinaitwa sadaka inayonena. If I get time, I'll teach about that. Yaani sadaka inayonena ni sadaka ile ambayo unaitoa kama alama, unaisimika, you go. Hata ukienda ukisafa, ukipata shida, unamwambia Baba, kumbuka I did something to you. Inaonekana. Mfano tunajenga hapa, mfano mzuri tena, nyie mna bonus hapa, tunajenga hapa. Unaamua sasa mimi mchanga sijui nondo zote, sijui nini kimebaki sasa hivi, nitaweka mimi, assume kwamba jengo lote hili nondo zote zimeandikwa mbinguni, nyondo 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 zote. Nataka nikwambie, popote utakapokuwa, hata kama umehama Magomeni, uko wapi, ukipata shida ukasema Baba, ni kweli ninazingua, ni kweli nimepotea, ni kweli nimekuuzi, lakini Baba, kwa ajili ya sadaka ile nikumbuke leo. Utashangaa ombi la Hezekia litakuwa la kwako. Sasa umekaa tu, jengo linaisha, hata msumari robo kijana hujatoa. Hata viti mnavyokalia hivi, kuna mtu hajatoa, ndio maana hata kikaa anakaa hivi, yani hata kikipasuka hana tatizo. Nikwambie, pale hazina yako ilipo ndipo na moyo wako unapokuwa. Mtu aliyehenya kuchangia viti hivi, akisikia viti kanisani vimeibiwa, anasikia moyo sha, why? Anahisi kama ana mchango kwenye vilivyopotea. Lakini ambaye hajui vilikujaje, sikia Bwana ataleta, ana njia nyingi za kufanya. You are wrong my dear. Nataka nikwambie, pale hazina yako ilipo ndipo na moyo wako ulipo. Hawa wachawi wakafungua hazina zao. Maana yake nini? Wakampokea Yesu, wakafungua mioyo yao. Haleluya! Wakafungua mioyo yao, wakatoa nini? Wakamtolea tunu, wakamtolea dhahabu, wakamtolea uvumba, wakamtolea mane mane. Haya tu maneno ni wiki nzima. Tunu, wewe unajua tunu. I say wakamtolea tunu, wakamtolea dhahabu. Napenda dhahabu, niishie hapo. Dhahabu. Wakamtolea dhahabu. Wachawi wanamiliki dhahabu. Na Hagai 2 fungu la 8 nasema fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu. Maana yake nini? Kama fedha ni mali ya Bwana, nisikilize vizuri, wewe ni mali ya nani? Nijibu, wewe ni mali ya nani? Kwa hiyo fedha na wewe ni ndugu. Yaani wewe na fedha ni watu mnaishi kwenye nyumba hii, mmezaliwa na baba. Maana yake nini? Ukisoma Zaburi ya 133 nasema tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja. Maana yake nini? Wewe kukaa na 10,000 ni sawa, maana wewe na 10,000 ni ndugu, mnakaa pamoja. Haleluya! Sasa hawa wachawi wamekuja na dhahabu. Dhahabu ni mali ya nani? Na hawa wanaoitwa astrologers ni mali ya nani? Kumbe ni ya Bwana. Ndio maana wana dhahabu. Haleluya! Jifunze kuvijua vitu vya Bwana ukae navyo. Wewe na hela ni ndugu, kwa hiyo mnakaa wewe na ndugu yako. Penda kukaa na ndugu zako. Ukikaa na ndugu zako, baadhi ya mambo ni rahisi kuyamaliza. Unasikia tu kesho, oh, si kuna changizo hapa, unamwambia ndugu yako, oya brother, vipi? Tunamaliza? Tunamaliza. Mnamaliza. Sasa wewe ni maskini, hauna ndugu, umekaa kaa tu. Ndio maana ukisikia matangazo, sasa ni ibada ya matoleo, vijicho vinakuwa vidogo, unaanza kuongea kama sauti ya kuku. Kaa na ndugu zako. Haleluya. Wakatoa dhahabu. Yaani hata hamna wivu. Wachawi wana dhahabu. Wakristo wamesahau, yani umefulia mpaka hujui kama shilingi 100 ina kichwa cha Nyerere na ni Mkristo. Yaani sikiliza, kama Mkristo, ombi makini kwa Mkristo. Unapoamka asubuhi unaambia Baba, Nipe akili leo ya kupata hela, maana fedha ni zako na mimi niko kwako. How comes I don't have? It is your right to have money. Sasa umekaa tu, mtu wa Mungu, umeridhika. Nimekwambia wachawi hawaridhiki. Ninaomba upate spirit ya kutokuridhika katika mambo. Mtu analia, yani kwa kweli, oh, namshukuru Mungu nimepata kazi. Kazi gani? Acha kabisa. Anaungua na kompyuta mwezi mzima, uliza analipwa shilingi ngapi? Na anaota kitambi. We huna jini kweli we? Yaani utakuwa hauna majini hapo ulipo. Yaani sikiliza, lazima uwe na viwango. Mtoto wa Mungu ni mtoto ambaye anatakiwa kumiliki. Soma vizuri Biblia, utasoma kwa muda wako ile Ufunuo sura ya 5 kuanzia fungu la 8 na kuendelea. Anasema naye akamnunulia Bwana watu wa kabila zote, akawafanya kuwa wafalme, nao wanamiliki juu ya nchi. Sasa kuna kijana mwenzangu yuko hapa, hata akisikia geti lake limeungua halii, maana hapo alipo alivyokaa complete, hana chochote ameacha nyumbani. Mkristo yuko hapa anamwagilizia maua, hana mchicha, hana kuku nyumbani, amekaa tu. Haujasoma andiko la Wasabato linasema hivi: ikumbuke siku ya Sabato itakase, siku sitafanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Wasabato ya Bwana. Anasema siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako. Kuzaa tumejitahidi, wana tunao, wala binti yako. Mungu alijua Wasabato watazaa mwana wa kiume na wa kike, akaruhusu. Akasema wala mjakazi. Haya, nani ana mjakazi hapa? Yaani kama wewe huna mjakazi, kwa mujibu wa andiko ni kufuta ushirika kesho. Wala mtumwa. Unapokuja kufungua Sabato hapa, ulipaswa msabato uje na watumwa wako, uambie kaeni hapa, wakae. Umekaa msabato, mimi msabato, huna hata mtumwa. Nobody calls you boss. Wewe sio msabato. Wala mtumwa wako. Haleluya. Hivi si ni andiko letu? Wala mtumwa wako, wala mjakazi wako, wala nani? Wala mgeni. Kuna mtu yuko hapa anajidai, mimi hapa aka, huu ni mwezi wa 3 sina hata mgeni. Aka, umelaaniwa. Haujasoma Biblia? Anasema wengine kwa kupokea wageni walipokea mpaka malaika wa mbinguni. Nikwambie, hakuna ombi halitajibiwa mpaka aje mgeni aliombee. Kuna ugonjwa hautapona mpaka aje mgeni akupe dawa. Na nikupe dawa, nikwambie ukweli, wageni wana akili, wanaendaga kwenye zile nyumba ambazo kuna mahusiano ya ndugu. Mgeni hawezi kuja kwako na anajua kuna pasi ndefu saa 1 mpaka saa 11, hawezi kuja. Wageni wanaenda mahali ambapo wanajua asubuhi breakfast, mchana lunch, ugali mboga 7, jioni dinner, unajiuliza unywe juisi gani. Ukitaka kuondoka unapewa nauli ya kuondoka. Wageni lazima waje. Sasa brother, tafuta hela, wageni ni wengi. Haleluya. Wala mgeni, andiko halijaisha, wala mgeni wala nani? Hamlijui, mnajifanya mlisahau. Wala mgeni wala nani? Hawa sio Wasabato au niko kwenye kanisa gani hili? Wala nani? Wala mnyama wako wa kufuga. Wasabato mnaongoza kwa kula broiler wa barabarani. Kaza macho hapa. Wala yeye unakuta mtu wa Mungu mwimbaji maarufu ni kwachu kwachu. Sikiliza, wala mnyama wa kufuga. Kwani haujasoma andiko? Andiko linasema enendeni ulimwenguni kote mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Maana yake nini? Ukiwa Mwadventista mpaka viumbe vya nyumbani kwako, paka, mbwa, kuku, wajue kwamba huyu ni mtu wa Mungu. Haleluya. Sio unakutana na mbwa tu humjui, hujui kama ni kichaa, jiwe. Pa, mbwa, kwa. Yaani yule mbwa anaenda na kulaani. Anamwambia Mungu nimekutana na jini, jini, jini. Alafu kumbe wewe ni mtu wa Mungu. Sikiliza. Wala mnyama wako akufuga. Na andiko lingine linasema hivi, tafsiri nyingine ya Biblia inasema hivi, wala punda wako. Maana ya punda ni gari maarufu la kupanda Mfalme. Yesu alipokuja duniani alipanda gari gani maarufu? Punda. Akapanda punda. Kama angekuja leo angepanda gari gani? Ni ruksa wa Kristo, hasa wa Sabato, kuwa na magari. Usikae kae tu unakotola kwa mguu kutoka hapa pale, nafanya mazoezi. Acha mchezo, tafuta hela, nunua gari, umtukuze Bwana. Ngoja nikwambie siri, ukinunua gari mama, una Subaru yako safi nyeusi, unapita unaenda kwenye kwaya, unakutana na watu wa mama wanasukana pale, labda ni saluni, unasema habari zenu, salama mama fulani, unaenda ngoja nifika kwenye kwaya hapa, amina. Ukiwa unaenda, ngoja nikwambie kitakachotokea huku nyuma, utasikia huyo ndio mama Ana Msabato. Sasa sisi wainjilisti tukipita na vijizuu tukasema jamani, sisi ndio wale wa Sabato, sema wale wa kanisa la kina mama Ana wanachukua wanasoma, maana wanajua huenda wakisoma watakuwa kama wewe. Sasa wewe yeboyebo nyekundu imetoboka huku ya njano, yani umekomaa simu ya mwizi, halafu umekomaa akapita Nazareti kule alikolelewa. Sikia, wanaweza wakasikiliza ujumbe, lakini wakikuangalia sema ujumbe ni sawa, lakini huyu atakuwa na shida. To love is to worship. Hawa watu wakaja wakatoa manemane, wakatoa dhahabu, wakatoa uvumba. Hivi si hujasoma kwamba uvumba wakati mwingine ni nini? Ni maombi. Maanake wakaomba, wakatoa uvumba, manukato ya kupendeza. Hawa wachawi wakamwabudu. Nikwambie hapa, unaona kuna mahali Yesu anakataa, anasema nyinyi ni wachawi, ondokeni. Nyinyi ni astrologer. Akakaka. Nataka nikwambie mtu yeyote akiamua kumwabudu Bwana ni ruksa. Ndio maana Mathayo sura ile ya 16 aya 24 anasema mtu yeyote akitaka kunifuata, akitaka yeyote, mimi nampokea. Jioni ya leo ya Sabato, nani anasema Mungu anisaidie nimwabudu Mungu katika roho na kweli? Natamani kumwabudu Mungu halisi. Ibada yangu iwe halisi, nisiwe mnafiki, nisiwe naigiza. Ibada halisi ni pamoja na kufanana na yeye. Kubali andiko, acha kuridhika na mambo madogo madogo ya kiroho. Haujafika bado. Wewe unakaa unasema umeelewa Biblia. Mimi hapa mwenzako nimeenda kusoma Biblia, hata Biblia sijaimaliza. Unaponiona hapa nimefanya dissertation ya fungu hili mbwembwe zote, miaka 3 imeisha, fungu moja. Wewe umekomaa hapa unasema oh, I know the Bible, naijua, naijua. Mimi mkitaka niimalize Biblia hii kuisoma, mnirudishe tena shuleni mpaka niote mvi, nitakuwa sijaimaliza bado. Na umekaa tu, tunayajua. Ukifungua fungu hapa kwa mara jinsi mtazama, pastor, ni hayo tu au kuna mengine bana? Yaani unahisi kama unajua. Sikiliza, ibada yako inapaswa kuwa ibada ya kweli kutoka moyoni. Na somo la leo nasema huo ndio upendo. Mungu anataka tumwabudu katika upendo. Hawa mamajusi walitoa sio kwa lazima, ila kwa sababu ya upendo. Nikwambie, ibada zako zisukumwe na upendo. Kama ni kutoa, kusukumwe na upendo. Kama ni kuimba, kusukumwe na upendo. Kama ni kuhubiri, kusukumwe na upendo. Chochote unachokifanya katika ibada, mpendwa, jioni ya leo, kisukumwe na upendo wa Yesu. Wanaosema Yesu nipatie upendo jioni ya leo, ili ibada yangu isukumwe na upendo. Yoyote atakayoyafanya yawe ndani yasukumwe na upendo. Hao watu wasimame pamoja nami ili tuweze kuomba jioni ya leo. Tuweze kuomba jioni ya leo. Wapenzi wa Bwana, ije raha yenu, imbeni nyimbo za raha, imbeni nyimbo za raha za ibada yenu, za ibada Yenu. Twende mji mzuri Sayuni, twenenda juu Sayuni, ni maskani ya Mungu. Nisikilize jioni ya leo, anasema wapenzi wa Bwana, imbeni nyimbo za raha. Nikwambie, huwezi kuimba wimbo wa raha wakati haumiliki. Hauwezi kuimba wimbo wa raha wakati hauna kitu. Ni ruksa kwa watu wa Mungu kumiliki vitu kwa ajili ya Bwana. Na siri ni hii, kama Bwana amekubariki vitu, ukitaka usifirisike, vitumie kwa Bwana. Ukitaka kujua kwamba kuna kufirisika, mpigie simu leo mwana mpotevu. Weka bando kwenye simu yako, mwambie mwana mpotevu, habari, ilikuwaje ukaishiwa? Akasema niliondoka kwa baba yangu nikaenda nchi za mbali nikafulia. Wewe Bwana akikubariki usiongeze mke wa pili, utafilisika. Vitumie kwa Bwana, hautafilisika. Wapenzi wa Bwana, imbeni nyimbo za raha. Hata kama unaumwa, ukiwa nyumbani kwa Bwana, imba nyimbo za raha. Haleluya. Beti la pili, wasiimbe wao wasioamini, watoto wa Mungu ndio, watoto wa Mungu ndio waimba o chini, waimba o chini, twenenda Sayuni, mji mzuri Sayuni, twenenda juu Sayuni, ni maskani ya Mungu. Sikia wimbo na upenda, anasema wasiimbe tu wale ambao sio watoto wa Mungu, lakini watoto wa Mungu ni wanatakiwa waimbe nyimbo za raha. Na anaeleza mwandishi na mtunzi waimbe wapi? Sio mbinguni, waimbe hapa chini. You need to have an experience of joy here, hapa chini. Waimbe hapa chini. Beti la tatu anasema twaona rohoni baraka za Mungu kabla hatujafika mbinguni. Anasema kabla hujafika mbinguni lazima you have the experience ya baraka za Mungu hapa. Beti la mwisho nalipenda zaidi na tuliimbe. Tutakapomwona masumbuko basi huwa maji ya uzima, huwa maji ya uzima, anasa halisi, anasa halisi. Twende Sayuni, mji mzuri Sayuni, twende na juu Sayuni, ni maskani ya Mungu. Anasema tutakapomwona. Wengi wanafikiria tutakapomwona mbinguni. Tutakapomwona masumbuko basi. Yaani hapo hamna amina, nyinyi watu wa Magomeni mna shida gani? Tutakapomwona masumbuko basi. Anasema huwa maji ya uzima. Yaani ukikutana na Bwana, ukikutana na Yesu, huwa ni maji ya uzima. Yaani masumbuko basi. Haujasikia kwamba wagonjwa walipokutana naye walipona? Masumbuko basi. Haujasikia kwamba wenye pepo walipokutana naye hapa mapepo yaliondoka? Masumbuko basi. Wenye msongo walipokutana naye walipata amani. Ukikutana naye Yesu Jioni ya leo masumbuko basi, huwa maji ya uzima. Anasema kuna anasa, lakini kuna anasa halisi. Haleluya! Sikiliza, unakunywa pombe ukifikiri ni anasa, lakini ni vile hujakuwa introduced kwenye anasa halisi. Wengine tunafanya dhambi kwa sababu hatujakuwa introduced kwenye vitu vizuri vya Mungu. Siku moja nikatoa mfano. Mchukue mlevi anakunywa mataputapu hapa analewa, mpeleke Serena Hoteli, mwambie kaa hapo, mpige juice glass 50,000, mwambie hii hapa, Strawberry 50K. Kwanza akinywa anakunywa taratibu, huku anasema 50 50. Akitoka hapa anajua kumbe na kunywaga vitu vya kijinga. From there anakwambia nitatamani kila wakati nitafute hela niwe nakuja kula hapa, maana hapa ni mahali penye heshima. Sikiliza, wewe ni mfalme, unapaswa kuishi kifalme. Acha mambo ya zamani. Sikiliza, dhambi ni unyonge. Kaa kwenye level ya ufalme, utashangaa baadhi ya dhambi hautaziona kabisa. Umekaa unafanya biashara kubwa, lakini unakula magengeni. What are you doing? Kaa mahali ambapo unaweza kukutana na mtu ukampa uinjilisti. Nikwambie, kwa sababu ya unyonge tulio nao, ndio maana hata kazi ya Mungu tunayoifanya ni loko. Mahubiri yetu ni yale yale, effort zetu ni zile zile, wanaongolewa ni wale wale, kwa sababu we have not thought, hatujafikiria ku reach another class. Una mkutano hapa barabarani, upepo papa, spika afadhali hizi zile zingine mic zishikane wainjilisti huko pale kwenye mkutano, utamwalika Mo, atakuja pale, atakuja Mo kwenye mkutano wa nje, papa papa papa, mara turubai limechanika, mnaanza kulichukua. Mfalme, will Bakhresa come there? Tunahitaji kufikiri kwenda mbele zaidi, kuwafikia watu fulani. Leo tunagombana michango michango. If you baptize one, apige picha, amembatiza Dangote, amekuja hapa amesali, mkamwambia kuna mchango. Is this the church? This is the church. Unahitaji kubatiza watano tu wa hivyo, you are done. Mmekomaa tu, leta leta. Oh. Jioni ya leo nataka tuombe. Tukishaomba Mungu atubariki. Ninakuombea wewe ambao umesikia maneno haya uelewe ibada. Hakuna ibada isiyokuwa na kutoa. Jifunze kuweka hazina yako mbinguni. Zile pesa ambazo unakula na marafiki zako, mpatie Bwana. Maana kuna wakati utakapokuwa na shida, hao marafiki zako hautawaona. Ukitaka kujua upate malaria kali, wale rafiki zako uliokuwa unaponda nao pesa hawataonekana. Akija ni mmoja, tena amebeba tikiti lililooza. Lakini kama ungetoa kwa Bwana, hazina yako ingekuwa mbinguni. Unajua ukitoa kwa Bwana unakuwa kama una hisa. Hata unapoomba you feel like you are in heaven, uko pale mbinguni, unaongea na familia ya nyumbani kwenu, maana you have, una mchango pale. Lakini haujafanya kitu kwa Bwana, hata ukienda kwenye maombi unajisikia kama mgeni. You have no voice, huna sauti mbele za baba yako, maana unajua hata wewe mwenyewe kama mbinguni haujulikani. Wakikusearch you are nowhere. Lakini msikilize mtu aliyefanya kitu. Hezekia anaambiwa nabii eti utakufa, sema wewe sikiliza, siongei na aliyetumwa. Let me talk. Let me talk to my father. Hallelujah. Maana anajua huyu aliyetumwa haelewi mahusiano yangu mimi na bosi wake aliyemtuma. Let me talk to the boss. Kwa nini? Ninaubia na yeye. Sasa wewe unaubia gani na Bwana? Ukileta unabii wote lazima utetemeke, utakufa leo eti eti, because huna connection. Lakini una connection na Mungu. Mtu akamwambia utakufa, sikiliza, I know my father. Huu sio mpango wake. Let me talk to him. Unaongea naye maana unaubia naye. Come to worship. Njoo na moyo wako, hazina yako usisahau mbele za Bwana. Fumba macho yako tunapoomba. Baba mbinguni, tunahitaji kukuabudu katika roho na kweli. Tunaomba ufungue mioyo yetu, ile roho ya choyo, roho ya kuridhika, roho ya pepo la umasikini wa akili na mali, Baba, likakome na kushindwa kwa mamlaka ya Yesu. Jioni ya leo watoto wako tumejua kwamba wewe umetuita kukuabudu sisi na vyote tulivyo navyo.
Katika masaa haya ya Sabato ninawabariki watoto wako wote wanaofanya kazi mahali popote, wakabarikiwe, wawe vichwa kama andiko lako linavyosema. Wanaofanya biashara, biashara zao zikastawi kama andiko lako linavyosema. Watoto wako wanaosoma wakafaulu kwenye viwango vya juu kama andiko lako linavyosema. Hata wale ambao hawana kazi mpaka sasa, Baba, tunapofunga katika Sabato hii, ninaomba milango iwe wazi kwa ajili yao. Sabato inapoisha wakapokee baraka zao, wapatie kazi kwa utukufu wa Yesu. Maana tumesema tumejikabidhi kwako sisi na vyote ulivyotupatia. Ikiwa utafungua milango kwa ajili yao, wakajua ya kwamba hakuna ibada isiyo na matoleo. Wabariki watoto wako jioni ya leo, tupatie kukuelewa. Tumechukia sana moyoni leo kwamba kumbe wachawi wanaweza kuwa na imani ya kukufahamu kuliko sisi. Mioyo yetu imeumia. Tunaomba utupatie roho kubwa ya imani na upendo wa kukutendea na kukuabudu vyema kuliko mamajusi jioni ya leo. Neema yako yatosha. Bariki watoto wako waliokuja wakiwa hawawezi, wakiwa ni wagonjwa, wakapone kwa jina la Yesu. Waliofungwa na nguvu za giza, mapepo na majini yakawaachie kwa mamlaka ya Yesu jioni ya leo. Asante maana umetusikia na utatutendea mengi katika jina la Yesu. Mwenye imani akiri akisema amen. Amen.
Sabato njema. Basi hiyo ndio hitimisho la somo letu la leo la ibada ni kuabudu. Sorry, upendo ni kuabudu. Pia kesho kutakuwa na hitimisho la juma la vijana la maombi, wote mnakaribishwa. Tunamkaribisha alijiandaa na matangazo.